Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. I hope everything's going to perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Yes, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya kijana ambaye anajipambania sana kwenye brand yake ya mziki. Ameshia hustle sana. Leo tunaishi naye, tunapiga story kuhusiana na ngoma yake ambayo ametoa hapa soon. Imeshatoka, sio ambayo imeshatoka hapa soon, imeshatoka. Mambo kama hayo. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Mzima?
Mzima.
Harakati.
Ah, tunamshukuru Mungu tu tunapambana.
E bana, inawezekana ikawa mara pili ama ikawa mara kwanza kuonekana kwenye skrini za Moz Public TV. Pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua machache kuhusiana na wewe.
Cha kwanza jina langu mimi naitwa Lava Classic.
Yes.
Ya, najua ndo mara ya pili kuonekana kwenye screen za Moz Public TV.
Yeah, right. Yeah.
Ya, mimi naitwa Lava Classic, mimi ni msanii underground ambaye najipambania peke yangu.
Yeah. Right.
Ya, sina udhamini wala nini, najipambania peke yangu.
Yes.
Ya, ila na naomba support sana ya watu ambao wanatazama Moz Public TV.
Yeah. Yeah.
Wa subscribe channel yangu inaitwa Lava Classic TZ na nimetoa ngoma mpya siku hizi inaitwa Amida.
Yeah. Right. Yeah.
Kwa hiyo uende wakaicheki ya.
Yes. Pengine Lava Classic imetokana na nini?
Lava Classic ni jina ambalo nilipenda tu.
Right.
Ya, maana jina langu la nyumbani mimi naitwa Amani.
Yeah.
Ya, lakini jina la Lava Classic nilipenda maana kwanza mimi ni shabiki wa Lava Lava.
Yes.
Ya, ila nilimwona simuige sana kwa jina yake sana, eti na mimi nichukue Lava Lava ndio nijiita Lava Lava, hamna, nikaamua nichukue ile Lava afu Classic ndo nikaiongeza pale ya.
Right. Yeah. Ongezeka.
Ya.
Yes, umesema ni kijana ambao unajipambania mwenyewe, una hustle mwenyewe, management hauna. Nini hasa ambao ilikusababisha wewe kuingia kwenye game ya music? Alihali huko nyuma kuna watu ambao career ya music inakuwa ni option ya pili. Yes, wewe option yako ya kwanza ilikuwa nini mpaka ukajiingiza kwenye muziki?
Option yangu ya kwanza mimi nilianza kuimba kwaya.
Yes.
Ya, nilianza kwenye kwaya, nimeimba kwenye kwaya Methodist pale.
Yeah.
Tumeimba kwenye kwaya lakini useme tu mambo haga yanabadilika.
Yes.
Kwa hiyo tulivyotoka kwenye kwaya nikaamua nianzani kwanza na Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo ndo nikaamua kuingia kwenye muziki moja kwa moja.
Wewe kama wewe Lava Classic una miaka mingapi kwenye game kwa sasa hivi?
Sasa hivi nilianza muziki toka 2020.
Yeah, right.
Ya, tuseme ni miaka kama mitatu tu hivi tu ya.
Yeah. Umeshawahi kuwa kwenye lebo yoyote ya muziki?
Ndio.
Lebo gani hiyo?
Inaitwa TNB.
T.
TNB Music.
Yes. CEO alikuwa nani na nini kilichosababisha wewe kutoka kwenye hiyo lebo na kuanza kujibeba sasa hivi kama jinsi tunavyokufahamu Lava Classic?
CEO alikuwa ni Madam Teddy.
Yes.
Ya, tulikuwa tunaongozwa na Madam Teddy pamoja alikuwa na mume wake Drive Man, ex wake, tuseme ni ex wake kwa sababu ameshaachana ya.
Yeah. Right.
Kilichosababisha kwa sababu management ilikuja kuyumba, maana tulikuwa tunafanya kazi lakini ambao alikuwa anaongea na management alikuwa ni Madam Teddy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo alikosana na management ya ikabidi wakaachana management na ndio tuliachana hivyo hivyo tu, yani mambo yakaisha hivyo hivyo, management ikayumba, tulikuwa tufanye kazi tena, ndio ikaona kundi kavurugika hivyo hivyo.
Yeah. Right.
Ya.
Mlikuwa mtu ngapi kwa wakati huo kwenye kundi?
Tulikuwa ni watu watatu.
Yeah.
Ya, mimi, Madam Teddy na Drive Man.
Yes.
Ya.
Right. Nini ambacho unahisi ilikuwa changamoto kubwa sana kwenye kundi lenu hilo?
Changamoto ilikuwa bosi alikuwa anaendekeza mapenzi.
Right.
Ya, bosi alikuwa anampenda Madam Teddy.
Yeah.
Ya, ili awe mchumba wake, lakini Madam Teddy alimkataa.
Yeah.
Madam Teddy akawa anaishi na Drive Man.
Yeah.
Ya, ndio ilikuwa sababu hiyo kuachana ya Madam Teddy kuachana na bosi.
Yes.
Ya.
Madam Teddy kuachana na bosi, wewe ukajikata, management ikakatika. Ulipata wakati gani wakati ule management ilipovunjika?
Ah, nilipata wakati mgumu kidogo, ila kulijitokeza management mwingine akanidhamini muziki mmoja tu.
Yes. Right.
My Love ambayo nilienda kushoot hadi nilienda hadi mjini kwenda kushoot video.
Yeah.
Ya, alijitokeza akaniambia dogo nitakusupport kwenye muziki mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo nakutumia hela nenda kashoot video mjini.
Right.
Ya, na nilivyoshoot video nikaposti, ndio hivi tukawa tumeachana naye, maana alikuja kwenye ule muziki mmoja tu.
Yeah. Yes.
Ya, mpaka sasa hivi ndio nipo tu napambana mwenyewe.
Yeah. Nini hasa ambacho unahisi kinasababisha management nyingi kuachana na wasanii ambao walikuwa nao na kujikata kabisa?
Cha kwanza ni kinachosababisha ni kwa sababu wasanii tunayumba sana.
Right.
Ya, hatujitumi kwenye kazi.
Yes.
Ya, ndio kitu ambacho naona management wanatukimbia sana kwa sababu sana tujitume kwenye kazi.
Yes.
Ya.
Toka achane na management na hao mambo mengine yote hapo, ushajimanage nyimbo ngapi wewe kama wewe?
Ndo toka niachane na management nilivyofanya ile My Love, niliposti ngoma nyingine inaitwa Mario, lakini ilipigwa copyright.
Yeah. Yeah. Right.
Ya, kitu ambacho sikujua, ikafutwa.
Yeah. Yeah.
Nilivyotoa Mario hivyo ndo nikaja nikafanya nyingine hii nyingine ya Mida hapa.
Yes.
Ya,
Nini hasa ambacho ulihisi kilikopiwa kwenye ngoma yako mpaka ikapigwa copyright?
ni beat.
Yes.
Ya, kwa sababu nilitumia Mario ni ngoma ya Franco, msanii wa zamani kabisa Kongo kule.
Yes. Yeah.
Ngoma yake yenyewe inaitwa Mario.
Yeah.
Na mimi ndo nilitumia ile ile beat na nikatumia jina Mario vile vile. Yaani muondoko nilienda ule ule nini, ila aliyetengeneza beat ni anaitwa Gopa Beat, yupo Da.
Yeah. Yeah.
Ni producer yupo Da ndo alinipiga copyright. Yeah.
Yeah. Maana ukununua biti, ulidownload, ukapiga mambo kama hayo. Yes. Tuzungumzie mziki ambao umetoa hapa soon ambao unaenda kwa jina la Amida. Okay. Mziki ule ulitaka kufikisha ujumbe wa aina gani kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Kwanza ngoma ya Mida ile ni historia, ni story ambayo iliwahi kupita zamani huko miaka, kwa sababu niliambiwa story ile kuna kijana alimbaka mama yake, hapo hapo alimbaka mama yake akampa mimba, mama akaona aweza akatoa ile mimba.
Yeah. Right. Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa sababu alikuwa ameshakuwa mtu mzima, aweza akatoa mimba, akaamua kuzaa mtoto, ndo alimzaa mtoto akapewa ile jina la Amida.
Yeah. Yeah.
Ya.
Right. Ngoma yako bana nimesikiliza na nimeenjoy kuisikia na ni ngoma fulani hivi ambayo inapeleka ujumbe mzito kwa jamii hasa ambayo inatuzunguka. Ngoma ile bana inafanana na ngoma fulani ambayo inaenda kwa jina la msanii Yuzo. Okay. Jamaa ule aliimba ngoma kama ulivyoimba. Je, aoni kama kuna namna fulani wewe utaonekana kama umemkopi?
Kwanza hiyo ngoma ya Yuzo mimi sijawahi kuisikia.
Yes.
Ya, na sijui. Kwanza ndo mara kwanza mimi kuisikia.
Yes.
Na idea zipo nyingi na story zipo.
Yeah.
Kwa hiyo kama naye alisikia hiyo story aliimba, na mimi hiyo story mimi nilisikia, niliambiwa, na ndio maana mimi niliimba. Kwa hiyo sio te story tumeambiwa, kama ndio hivyo aliimba hiyo story ya.
Right. It means wewe hujawahi sikia hiyo ngoma na ndo yako mara kwanza kabisa kusikia hivi jinsi ninavyoongea hapa.
Ndio maana mimi waga simfuatilii.
Yes.
Nasikia kuna msanii anaitwa Yuzo lakini waga simfuatilii ya.
Right.
Ya.
Mimi nahitaji tukimaliza hapa nitakusikilizisha usikie kidogo. Au sio?
Ndio, ya.
Upo kwenye mahusiano?
Hamna.
Nini shida ambayo inasababisha usiwe kwenye mahusiano?
Nimeamua tu kukaa hivi kwa sababu nishachoka na kuachwa. Ya.
Ushachoka na kuachwa. Mara yako ya mwisho kulia kwa ajili ya mapenzi ilikuwa lini na nini hasa ambacho kilisababisha wewe mpaka ukalia kwa ajili ya mapenzi?
Mara yangu ya mwisho ni hapa hapa tu majuzi juzi tu mwezi uliopita hapo, maana jamaa ambaye nilikuwa naye tulibebana kidogo, imepita siku ngapi akawa ameolewa.
Right. Yeah.
Sasa kwa hiyo ndo nikaamua kukaa hivyo kwanza, maana naona nishachoka ya, nimechoka.
Yes. Yes, ulikaa naye siku chache, demo kaamua kuolewa. Ama kuna sehemu ambao alikuwa anakuomba matumizi bana, ulikuwa mzingatii?
Kwa upande wa matumizi ndio imechangia, maana uwezo wenyewe ni mdogo sana, afu ndio maana siwezi nikapambania eti ni mtongoze demu ambaye ni hali ya juu.
Yes. Right. Yeah.
Ya, ndio kinachotuma sisi tunaachwa sana ni hapo kwenye matumizi.
Yes. Yeah.
Ndio.
Umesema hawezi ukapambana kutafuta mademu wale wa hadhi za juu na wakati wewe ndo matawi ya chini kabisa. Ila bana, kuna kauli moja ambayo anasema upendo hauchagui, upendo hauangalii fedha, upendo hauangalii rangi, upendo hauangalii urefu, upendo hauangalii ufupi. Wewe umeamua kujikata na matawi ya juu, unahitaji matawi ya chini. Yes, wa size yako au sio? Kwa nini?
Ndio mapenzi angalie azi angalie nini, lakini sasa hivi mademu wetu sasa hivi wanapenda sana hela.
Yeah.
Ya, wanapenda sana hela, hawaangalii mapenzi tena, sasa hivi wanaangalia hela.
Yes.
Na kama wanaangalia na sisi hatuna hela, kwa hiyo tunajikata nao tu, tunaamua kufuata wale ambao wanalingana na sisi ya.
Nini hasa ambacho unapenda kupenda kwa demu wako wewe?
Ucheshi wake tu.
Ucheshi wake.
Ya.
Neno moja kwa yule demu wako ambaye ameolewa, amekuacha usingo mpaka umeamua wewe kupenda, imeisha, amekuathiri kisaikolojia. Neno moja kwake.
Mimi namuomba tu ampende mume wake.
Yes.
Maana mume wake amempa vitu ambavyo mimi nilikuwa simpi.
Yeah.
Kwa hiyo ampende huyo mume wake ya.
Yes. Unaweza kumtaja kwa jina ili tumfikishie hii interview ambayo tunafanya hapa. Ujumbe ukamfikie.
Da, jina anaitwa Jenny.
Jenny.
Ya.
Right, ana simu kubwa. Mume wake.
Mume wake ndo simjui, sijui jina, ila nilisikia tu aliolewa kwa sababu hakuolewa hapa kambini.
Yes.
Ya, aliolewa Mwanza.
Right.
Ya.
Popote alipo lazima mfikie ujumbe, lazima mfikie mume wake ameweza kumpatia vitu ambavyo ulikuwa umtimizii, mambo kama hayo. Sisi tunabaki pale pale kwenye ngoma yako. So umejiandaaje mwaka huu wa 2024 ukizingatia wasanii wamekuwa wengi, chipukizi wamekuwa wengi, yes, na wote wanafanya vizuri. Wewe umejiandaaje hasa?
Mwaka 2024 mambo yatakuwa ni masafi kwa sababu napambana kupata hela, naingia studio, nafanya video.
Yes. Right.
Kutoka Amida kwa sababu nataka nifanye video, nikimaliza video kutoka Amida kuna ngoma nyingine inaitwa Pokea Simu.
Yeah. Yes.
Ya, na yenyewe soon tu na yenyewe itakuwa hewani nikimalizana na video kwanza ya Amida.
Ya Amida.
Ya.
Tutegemee nini hasa cha tofauti kwenye video yako ya Amida na kile ambacho tumezoea kumuona Lava Classic?
Ya, tegemeeni kwanza story.
Yes.
Ya, story itakuwa ni ile ile, maana idea ya story ndo tutacheza mle mle kwenye video.
Alright.
Ya.
Vile vile.
Ya.
Mshiko unao wa kutoa video?
Hiyo ipo ila so sana kwa sababu mimi na director wangu anaitwa Seldo HD.
Yes. Yes.
Ndo mtu ambao waga amenisimamia hata yani ndo mtu amenisimamia.
Right.
Kwa hiyo hata kuna video nyingine waga ananiita tu dogo njoo tushuti.
Yes.
Naenda tunafanya video, sijui gharama yoyote wala nini, yani tunafanya hivyo tu.
Maisha yanaenda.
Ya maisha yanaenda.
Au sio?
Ya.
Yes. Neno moja kwa wale madirector ambao hawafanyi kazi na mtu bila mkwanja. Wanahitaji ni mkwanja mbele, hawana utu kwenye kazi, hawataki kutoa vijana wowote kwenye kazi, wao wanazingatia ni maokoto. Neno moja kwao.
Kwanza wawe na utu, maana unakapomuinua mtu tambua mbele na yeye atakuja kukuinua.
Yes. Alright. Yes.
Utakapomuinua na yeye atainuka mbele, atakuinua tu, atakukumbuka. Kwa hiyo wawe na inua vijana na wenyewe ya.
Yes. Maana mimi nimalizie na la mwisho kabisa. Tukisema maliza na la mwisho, la mwisho ni mpaka ufe, ndio unamalizia na la mwisho. Tuseme la kufunga nalo, neno moja la kufunga nalo tu kwa mashabiki zako na mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Mashabiki wangu na mashabiki wa Moz Public TV, nawaomba tu wazidi kufuatilia kazi zetu, ya wazidi kufuatilia Moz Public TV kwa sababu ni media ambaye ni nzuri na vipindi vizuri.
Yes.
Na ni media ambayo inasupport wasanii.
Yeah.
Ya wazidi kufuatilia na wazidi kunifuatilia. Ngoma bado ina siku mbili hivi.
Yes.
Inaitwa Amida, waingie watafute Lava Classic, wataipata Amida, wasikilize story ile.
Yeah. Yeah.
Ya, na wanasaidia kunisubscribe na kulike na kucomment ya.
Alright.
Alright.
Mimi nimetembea maili kilomita 1 kumfuata kijana ambaye ana hustle sana kwa ajili ya ngoma zake, ambaye anajitafuta kwa ajili ya muziki wake. Vipaji bana vipo, ni wewe kuwekeza. Kama na kiasi kidogo wekeza kwenye vipaji. Vijana wanatafuta management, jitokeze uwasupport. Kikubwa tu ni support yako, fanya kusubscribe, like and comment. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, fanya hivyo. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide one. Nipo na director matata sana ambaye yupo nyuma ya kamera, ambaye anasababisha sura zetu tunaonekana, japokuwa tu hatustahili kuonekana kwenye kamera, ila ndio hivyo tunaonekana kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.